Norway imetoa kiasi cha dola milioni 3.1 kwa ajili ya kusaidia uhifadhi wa milima ya Tao ya Mashariki kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia kulinda hifadhi ya milima ya Mashariki ambayo imekuwa chanzo kikubwa cha upatikanaji wa mvua na chanzo cha maji katika jiji la Dar es Salaam. Msaada huo ambao unakuwa wa miaka 3 umesainiwa jijini Dar es Salaam, ambapo kansela wa ubalozi huo ambaye alimwakilisha balozi wa Norway hapa nchini pamoja na serikali ya Tanzania na mamlaka ya hifadhi ya milima hiyo Uluguru iliyoko mkoani Morogoro.
So this is a sector that Norway has been involved in since the 1970s. Many of the hydropower dams in Tanzania, they were built with Norwegian funding. It's still a sector where we are cooperating very closely with Tanzania, with the Rural Energy Agency, with TANESCO, with the various ministries. And we have a number of projects in this area. We are maintaining today some of the dams. We're spending money on refurbishing and upgrading some of the dams that have been built with our support in the past. So this continues to be a key sector for us.
Awamu iliyopita serikali ya Norway ilitupatia msaada wa jumla ya dola milioni 5.9. Sasa hivi kwa awamu ya pili ambayo itachukua miaka 3, serikali ya Norway imekubali tena kutusaidia kiasi cha dola milioni 3.1 ambazo ni sawasawa na Norwegian krona milioni 25.
Serikali ya Norway imekuwa ikifadhili kwa miaka kadhaa utunzaji wa hifadhi ya milima hiyo pamoja na misitu mingine, ambapo miaka 5 iliyopita ilitoa kiasi cha dola milioni 5.8 kwa ajili ya uhifadhi wa milima hiyo ambayo imekuwa chanzo kikubwa cha mvua na maji.